Amina.
Na siku zile wanadamu wataitafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Hapo ndo pazuri.
Eh.
Ipo siku ambayo mwanadamu utaitafuta mauti na mauti haitaonekana.
Ndiyo.
Yaani kuna wakati anakusonga mambo unasema bora nife. Kwenye ndoa mama wanajuaga, anasema bora hata niachane na huyu mwanaume niondoke, lakini sasa nafikiri hawa watoto wadogo itakuwaje? Kinachomrudisha kwenye ndoa sio kama anampenda mume wake, kinachomrudisha ndani ya nyumba anaona watoto bado wadogo. Sasa hiyo ni sababu ndogo tu. Mume anatamani aseme nimpe talaka huyu mwanamke, nimemchoka, afai, bora akatafute mwanamke mwingine, sio itakuwa nini nilioa huyu mwanamke. Lakini akifikiria watoto bado ni wadogo, anaona bora nibaki naye tu hivyo hivyo tulee watoto.
Amina.
Na ndio mfumo uliopo sasa, ndoa nyingi wanalea watoto, ila sio kama baba na mama ndani wanapendana, sio kama mke na mume wanapendana ndani, ila wanalea watoto. Watoto wakikua tu, labda wajukuu waje kitawabanabana tena, ila wazazi wa bibi na wababu wa Gen Z nao, maana siku hizi sio tu Gen Z mpaka vijana, hata kuna wabibi na wababu hawatakagi kulea wajukuu. Babu naye Gen Z, bibi naye Gen Z.
Amina.
Bibi anapiga pedo, babu anapiga modo. Hawataki kukaa na wajukuu. Wao washaleaga wamemaliza. Sasa ukikutana na hao, nao utasikia nakwambia, mjukuu kaa naye.
Eh.
Sisi tulishalea nyinyi inatosha.
Eh.
Lakini neno la Mungu linaniambia kuna siku mwanadamu utaitafuta mauti, nayo mauti utaiona, utaikimbilia mauti, nayo mauti itakukimbia. Sikiliza nikwambie, kabla haijatokea hayo, kabla hujavuka huko, ni bora mpokee Yesu, ni bora uje kwenye uzima, ni bora umkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amina.
Sikiliza nikwambie, wakati umefika ni sasa, wakati umefika ni leo.
Ndio. Ndio.
Sijaja kukupigia kelele wala sijaja kukusumbua, lakini ninachotaka nikwambia jioni ya leo kwamba nenda sasa, fanya maamuzi ndani ya moyo wako, mpokee Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kuna siku utamtafuta, nao watakaotaka kukuletea Yesu watakuwa wako mbali. Wale waliokuwa wanasikia sauti zao wakiimba nyimbo za tenzi, wanazaburi, watakuwa wako kuwaimbia wengine huko.
Ndio.
Wale waliokuwa wanasikia wanahubiri watakuwa wanahubiria wengine huko. Utakuwa umelala kwenye kitanda, alafu unaona tu masindano, unaona madripu, na unajua kabisa hapa ninahitaji mtu aniwekee mkono, na hukukuwekea mkono hata kuwepo. Sikiliza nikwambie, ni bora leo mpokee Yesu, ni bora leo uje kwa Yesu, ni bora leo mpokee mwana Mungu aliye hai, ni bora leo njoo mkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amina. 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 Amina.
Hautaitafuta mauti, bali utakuwa umeutafuta uzima. Uzima utakukimbia, mauti itakukimbia, lakini uzima utabaki na wewe, maana uzima ndio Yesu mwenyewe na mauti ndio shetani mwenyewe.
Amina. Amina.
Sikiliza nikwambie, ni bora ulikimbilia leo uzima, ni bora leo uje kwenye uzima, ili usije kukutana na ile adhabu ya mauti, ili usije kukutana na kule kwingine ambao kutakukimbia.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Za kusema baba.
Unaokunywaga nao kuna siku atakukataa.
Eh. Ndio.
Alafu sasa uzuri wa bani huu, mnakunywa mnapeana raundi, ukishainuka tu wewe ndio story.
Eh.
Huyu naye mbaili akikaa hapo akitunulia bia mbili mbili, anajiona katoa hela, hana lolote.
Amina.
Yaani wewe ndio unakuwa story. Umewacha huko mama yako hata ajala, mkeo, familia ijala, unaenda kununulia mwanamke mwingine kahaba bia huko. Naye unaondoka na kusema nalo hili kichwa kubwa, akili hamna, pua kubwa, makamasi ya kutafuta. Ninanunulia bia mimi hapa afa alijaniachia hata nyama hela ya nyama wala ya supu. Umeacha bia za 20,000. Unakuwa na pua kubwa, kamasi za kutafuta. Sasa si ni bora uache ukoje kwa Yesu?
Amina.
Si ni bora uache hayo?
Eh.
Unang'ang'ania kwa nini huko hivyo? Muulize jirani yako. Hivi tunaendaga baa kufanya nini? Muulize jirani yako. Tunapong'ang'ania siku zote kwenda baa huko vilabuni, tunaendaga kufanya nini?
Eh.
Nini cha maana kinachotupeleka?
Baba, unafanya nini huko?
Huko huko kwenda kupigwa chale za waganga huko, kwenda kuvunja vibuyu, unaacha watoto wako wanakula tembeo, unapeleka kuku kwa mganga.
Eh.
Hivi kweli jamani, inawezekana? Inakuwaje? Haya tunayoongea usikii.
Ai.
Hilo tatizo wanalo, si uje uombewe liondoke.
Eh.
Unaanza kuhangaika na kuku kupeleka huko, o biashara pale, uje biashara pale sokoni, tunalogana sana. Sasa na mimi naomba niangalizie babu, na mimi naomba unipe ambacho nitaenda kuweka chini ya meza. Na tukianza kuzifungua hapa chini ya meza, kuna wengine atatoka mbio.
Amina.
Tukianza kusema hapa tunakuja kuombea meza hadi meza, kuna meza atasema mtumishi, subiri kwanza, ngoja nitoe hivi. Ngoja nitoe kwanza hivi mtumishi, usije kuomba kwanza. Ngoja nitoe vilivyopo. Wengine wanaona hii ni meza, kumbe ni mgongo wa mtoto mchanga huu umetanuliwa tu hapa, nimepanga bidhaa juu. Kwa nini uko ukae? Usiwe kama Lazaro aliyekufa.
Ndio.
Amka ufahamu wako, amka akili yako mpendwa.
Mm.
Toka huko gizani, toka huko kwenye laana. Biblia imeandika, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Amina.
Njoo leo tukufundishe namna ya kumtegemea Mungu.
Mm.
Njoo leo tukufundishe namna ya kukaa na Mungu. Ufanye biashara yako vizuri, ufanye kazi zako vizuri, watoto shuleni wasome vizuri.
Mm. Mm.
Tegemea kwa babu mpaka lini? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninataka mtu mmoja ambaye miguu yake leo itafunguka na atatembea kwa yeye anavyotaka.
Amina.
Ninataka kuna watu wapone mikono yao, washike kile wanachohitaji kushika.
Amina.
Ninataka kuomba kwa ajili ya watu ambao leso zitatoka machoni pao na wataanza kuona, macho yao yatafumbuka nao wataona. Tutakuacha utaenda zako kama Lazaro alivyoachwa akaenda zake baada ya kufufuka.
Amina.
Ninataka mtu ambaye ndani yake anaona biashara yake imekufa, imesinzia. Pasipo kwenda kuzioga zile dawa, biashara huko haikai vizuri.
Mm.
Pasipo kuweka vile vingine chini ya meza, biashara haikai vizuri.
Mm.
Leo nataka nikuombee pasipo kuweka chochote, kwa kulitia tu jina la Yesu kwenye hiyo meza yako, na biashara itaenda vizuri. Haleluya.
Amina. Amen.
Utauza, utafanya biashara na utaita damu ya Yesu, utaita jina la Yesu. Utasema, Yesu, nimekuja leo hapa mtumishi wako, nimekuja leo mwana wako mahali hapa. Yesu, niko mahali hapa kwenye biashara yangu. Bwana, naomba unisaidie. Niko mahali hapa, nataka mauzo ya leo, nataka wateja wa leo. Ninawaita mashariki, wa magharibi, wa kaskazini, na waite na wateja wa kusini. Leo Yesu, nipate kuuza mahali hapa. Hizi nyanya zisioze, wala vitunguu visioze.
Ndio.
Huu mchele niliokuja nao leo na sitaki kurudi nao tena nyumbani.
Ah.
Na inawezekana.
Amina.
Achana na kudanganywa danganywa na vinazi, leta nazi, sijui kuku mwekundu, sijui mweupe, tusafishe nyota. Yeye mwenyewe mganga akasaidiwa nyota, yeye mwenyewe ana nyota. Wewe anakusafisha nyota ipi?
Eh.
Wewe umeibiwa nyota, mganga kaibiwa nyota, alafu anakusafisha wewe nyota ipi?
Hapo sasa.
Anakusafisha nyota ipi mpendwa?
Eh.
Watu wawili mmeibiwa nyota. Kuna siku nilikuwa nauliza kanisani, wewe umeibiwa nyota, aliyekusuka kaibiwa nyota. Maanake aliyeibiwa nyota hata avae nguo gani apendezi.
Eh.
Utashona mshono mafundi utawasumbua hapa vipimo we, au pendezi. Maanake hauna mvuto. Nyota ndio inaleta mvuto. Ukisuka tu nywele kidogo twende kilioni, wenzako wanasema, "Eh, umependeza mwenzetu."
Amina.
Utanyoa nywele kama dada alivyonyoa pale, wataanza kusema, "Eh, ndugu mwenzetu umependeza." Ukinyoaga unapendeza. Utashona kamshono tu kitambaa 2000 unapendeza.
Ndio.
Nyota ipo inaleta mvuto.
Amina.
Unang'aa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa nyota ikifa kama Lazaro, aliyekusuka nyota imekufa kama Lazaro.
Eh.
Hey!
Ih. Eh.
Utavaa wigi la milioni alafu hamna kitu. Utavaa wigi la milioni, utasuka sangiti, utasokota tedi, utaweka mbinjuo, utaweka Kilimanjaro, utaweka yeboyebo, utaweka si vitu gani, na bado utaonekana kituko, kwa sababu wao wameiba nyota, aliyekusuka wameiba nyota, wote hamna mvuto.
Eh.
Mtapataje kitu cha
Amina.
Hamwezi kupata kitu cha mvuto kwa sababu wote hamna mvuto ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa kupona, njoo leo, mpe Yesu maisha yako, akupe nyota, akupe mvuto, akupe baraka,
Amina.
akuondoe kitambaa machoni pako na wewe upate kuona, akufungue hata ukivaa upendeze.
Amina. Amina.
Watasema amina wakati sindano zinaingia, ngoja ziingie.
Aive.
Leo badilisha mfumo wa maisha. Leo badilisha mwenendo wako. Injili inahubiriwa. Kuna wahubiri walishapita yamkini mahali hapa, na mimi leo nasema kabla sijamaliza, chukua hatua kwenye maisha yako.
Amina.
Fanya maamuzi jioni ya leo. Mkabidhi Yesu maisha. Mwambie Bwana, niko hapa. Naomba uniponye. Naomba uniokoe. Naomba uniokoe. Naomba unipokee. Nawe Yesu we Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Maana anasema sitamtupa atakayekuja kwangu. Yesu hawezi kukukataa.
Amina.
Yesu hawezi kukutupa nje. Yesu hawezi kukukana. Maadamu tu wewe sema Bwana, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amina.
Neno la Mungu linatuambia tutaitafuta mauti, nayo mauti itatukimbia. Leo umevaa kadela, umevaa kadela na shepu inaonekana. Sisemi wewe dada.
Yeah.
Leo umevaa kadela na shepu inaonekana. Kuna siku utavaa dela, nakwambia watu watashindwa kuelewa limewekwa kwenye nguzo au mtu kavaa. Kuna siku utakuja kwa fundi akupime vipimo, atashindwa kuelewa tumbo liko wapi, mbavu ziko wapi. Fundi atashindwa kuelewa ugoko ni upi na sehemu ya hipsi ni ipi. Kabla tujafika huko, njoo mpe Yesu maisha yako.
Amina.
Maana utalala kitandani, utalala kitandani kwako, utajifunika na shuka, na bado tutaingia chumbani kukusalimia. Tutasema mbona chumbani hayupo? Kumbe amelala pale pale kitandani, ila huonekani.
Ndio.
Umeisha, umepukutika, umebaki mifupa. Usifike huko mpendwa, usifike huko alipokufa Lazaro. Usisubiri ndugu zako wakuuguze mpaka wakuchoke. Mpe Yesu maisha upate uzima.
Amina.
Mpe Yesu maisha upate kuokolewa katika mauti.
Amen.
Maana tunayo mauti ya msalaba ambayo kwa hiyo tunapata uzima. Hatutakufa kizembe, hatutakufa kwa hasara, bali tutakufa kwa faida. Njoo leo kwa Yesu.
Amina.
Njoo leo kwa Mungu.
Amen.
Mkiri leo Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Mchungaji, mbona na mimi huwa nasali? Sawa, unasaligi. Hata mimi nilikuwa nasali huko nilipokuwa nasali. Nilikuwa nasali na nilikuwa kiongozi huko kwenye hiyo dini niliyokuwa nasali, na nilikuwa kiongozi wa vijana. Lakini Mungu aliponihitaji aliniambia njoo, kuna mahali nataka unitumikie, kuna mahali ninakuhitaji. Sikiliza nikwambie, tunakuwaga na dini kwa sababu tumekuta wazazi wetu wamezaliwa huko. Tunakuwaga na dini kwa sababu wazazi wetu wameishi katika hizo dini, tumelelewa kwenye hizo dini. Lakini tunapokuwa watu wazima sasa, ni wakati wa kuchanganua kwa kile ambacho tunakisoma kwenye maandiko na kujua ni wapi pa kushika, wapi pa kuelekea, wapi pa kung'ang'ana napo.
Amina.
Kila mmoja hapa na dini yake alipotoka. Lakini kuna wengine wameshapokea wokovu na wengine bado hawajapokea wokovu. Ninaongelea na wote wawili. Wewe uliyepokea wokovu, shikilia zaidi wokovu ulionao. Na wokovu ni kila siku. Na wewe ambaye bado hujapokea wokovu, njoo, wakati ni sasa.
Amina.
Wakati ni leo.
Kuna wakati utahitaji kuokoka, alafu kukuongoza sala ya toba hamna, sio utajiongozaje mwenyewe? Usifike wakati ukatafuta kuongoza sala ya toba. No, njoo saizi, sala ya toba imekuja mbele yako. Basi njoo mkiri Bwana Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amina.
Kama ile bahari ya moto haijawekwa tayari kwa ajili yako, njoo mpokee Yesu ili zile mbingu zikafunguke kwa ajili yako, upate uzima wa milele.
Ndio. Amina. Amen.
Uliachiliwa vibuyu na mama, marehemu bibi yako, marehemu mama yako, si baba yako, njoo, njoo navyo. Wewe hata njoo ninong'oneze, mtumishi, nahitaji kuokoka, ile niliachiwaga mikoba. Tunaipiga kiberiti, tunaiteketeza na hakuna baya itakalokupata.
Ndio. Amina.
Wewe njoo hata useme mtumishi, huwa napaaga. Sasa naondokaje kule? Walisema nikiondoka watanila nyama. Njoo. Njoo. Mimi nakwambia njoo. Alafu tuone atakaye kukula nyama hata kukugusa nani. Hakuna atakaye kukula nyama wala kukugusa. Na atakayeinua mdomo na dili naye mimi, sio wewe.
Amina.
Ndio maana tumekuwa kwenye dini na bado tunapewa vibuyu, na bado tena tuna matambiko mengine, na bado tena tunashikilia mizimu mingine. Ndio maana nakwambia achana na hayo yote, njoo kwa Yesu, njoo kwa Kristo Yesu aje akupone.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiogope kwa hivyo ulivyokabidhiwa, usiogope kwa hivyo ulivyopaa navyo, wala usiogope oh, zamu yangu itakuwaje? Nimeshakula nyama za watoto wao, ya watoto wako hawatakula, njoo uokoke.
Amina.
Nikupe dili ni moja tu, ili wasile nyama ya watoto wako na wewe, njoo mpokee Yesu.
Amina.
Njoo mpokee Yesu leo, ili wasile nyama ya watoto wako. Uchomoke huko, utoke huko, tukutoe kwenye hilo sanda, tukufungue miguu yako, tukufungue mikono yako, tuondoe leso machoni pako, alafu tukuache uende na Bwana wako Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina, amina, amina.
Jamani, kwa Yesu kuzuri, kwa Yesu kuzuri.
Sana. Sana.
Ninahubiri kwa ujasiri, ninahubiri kwa ujasiri, na hakuna mchawi atanibishia.
Ndio. Pita, pita, pita tu, pita tu. Hamna, pita wewe na amani kabisa.
Kama upo bisha basi, au mganga ataanza kubisha.
Wewe na amani kabisa. Wewe na amani kabisa.
Kama upo bisha, na mimi niko hapa. Na mtumishi, unaongea nini? Naongea ninachokijua, najiamini.
Amina.
Haleluya, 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 watu wa Mungu, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza nikwambie, fanya hatua leo, fanya hatua sasa. Ya kesho hatuyajui, ya kesho kutwa hatuyajui, maana Biblia imeandika hatujui atakayozaliwa na leo. Sikiliza nikwambie, kila leo kuna yanayozaliwa na hiyo siku, na kama siku ya leo imezaliwa, moja aliyozaliwa na leo ni kuwa na ibada asubuhi kanisani na kuwa na mahubiri hapa usiku jioni ya leo hapa sokoni. Sikiliza nikwambie, na kuna siku ya kesho hatujui atakayozaliwa ni nani, atakayeondoka duniani ni mimi au ni wewe, ama mmoja wetu atataka kwenda kuitafuta mauti, nayo mauti itamkimbia. Sikiliza nikwambie, kabla hajatokea hayo mabaya, njoo mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Njoo mkiri Yesu Kristo leo ili upate kuokoka.
Amina.
Sikiliza nikwambie, usisubiri ya kesho, usisubiri ya baadaye, usisubiri ya wiki ijayo, usisubiri kwanza ule ujana. Sikiliza, kama ujana, mimi mwenyewe ni kijana vile vile, tena kijana afu handsome.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ni la kuhubiriwa na kijana afu handsome. Sasa wewe unasubiri nini? Unasema kwanza nile ujana nisogee sogee, nikizeeka ndio nitaenda kuokoka. Uzekezeke kwanza kwenda wapi?
Hapo sasa.
Usogee sogee kwanza kwenda wapi?
Ehe.
Mimi na wewe hatujafika Jumatatu. Mimi na wewe hatujafika Jumanne. Juzi tumemzika dada moja kule bondeni. Kuna mzee mwingine amefariki huko. Ni nani anayefuata? Ni mimi au ni wewe? Hatujui anayefuata hapa sokoni atakuwa ni nani.
Ndio.
Kabla Kana atakayefuata hapa sokoni kufa ni nani? Basi njoo mpokee Yesu. Mimi na wewe wote tumwelekee Yesu, awe ni wewe awe ni mimi, tujue kabisa kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya!
Amina.
Maanake hata kama tutakufa, tukifa katika Kristo, hiyo kwetu ni faida, hiyo kwetu sio hasara, bali ni faida, kwa maana tutakuwa tumekufa katika Kristo,
Amina.
na tukiishi tutaishi kwa faida.
Ah.
Usisite, mpe Yesu maisha yako leo.
Amen.
Mpe Yesu Kristo maisha yako leo, jikabidhi kwake.
Pita, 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 pita.
Kazi zipo, biashara zipo, tutaendelea nazo, lakini tunahitaji usalama wa roho zetu.
Amina. Amen. Amina.
Tunahitaji usalama wa roho zetu zipate kupona.
Amen.
Tutaishi maisha gani baada ya leo? Ni kwa kumtegemea Mungu peke yake, ni kwa kutegemea madhabahu ya Mungu peke yake aliye hai. Usishindane na wanaoenda kwa waganga, ila wewe utafute uso wa Mungu, utafute uso wa Mungu kwenye kazi zako. Anasema utajiri na heshima vipo kwangu, utajiri udumuo na haki pia. Usiende kwenye utajiri usio na haki, utajiri wa giza wenye masharti na vitisho. Njoo kwenye utajiri wenye haki, utajiri udumuo milele, ambao Bwana anampa yule mwenye matakwa yake kwa yule amchaye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mwenye sikio na asikie, mwenye sikio na mwenye sikio na huko sokoni ndani, mwenye sikio na.
Asikie. Asikie. Asikie.
Tumesikia mahubiri
Amen.
na mimi nimemaliza, nimeishia hapo.
Amina. Amina.
Mwamini Yesu, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen.
Yesu alihuzunika kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hata alipofundisha hawakuelewa, hata alipofundisha hawakutii kile anaongea, mpaka mabaya alipowapata.
Amina.
Nasi leo tunaenda kuomba kwa ajili yako, nasi leo tunaenda kutamka neno kwa ajili yako, ili ukapate kupona, ili ukapate kuondoka kwenye hizo sanda, ili ukapate kuwekwa huru.
Amina. Amina.
Acha nimkaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili yako.
Amen.